Mkono. Mkono jamani, mkono. Mkono.
Ndio, nini?
Mkono.
Mkono umefanyaje?
Unakufa gesi, unawaka moto.
Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Kristo.
Na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu Na kwa neno la Kristo.
Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu, hii maiti tunaamuru kuanzia leo
hii maiti tunaamuru kuanzia leo haitakiwi kuvaa sura ya mtu.
Haitakiwi kuvaa sura ya mtu.
Come out!
Come out!
Come out!
Come out!
Come out!
Come out!
Maiti, Teketea kwa damu ya Yesu Kristo.
Maiti. Teketea kwa damu ya Yesu Kristo.
Mwacheni hapo ili na nyinyi msimshike. Katika jina la Yesu Kristo
Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru kwa nguvu za Roho Mtakatifu
ninaamuru kwa nguvu za Roho Mtakatifu huu mwili wa maiti waliovika nafsi ya binti huyu
mwili wa maiti waliovika nafsi ya binti huyu uyeyuke, uwe majivu katika jina la Yesu Kristo, Katika jina la Yesu Kristo.
uyeyuke, uwe majivu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Natamka sasa yule mtu halisi
Natamka sasa yule mtu halisi
na mwili halisi sawa sawa na uumbaji wa Mungu na nafsi yake na roho yake virejee katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Kristo sasa na siku zote.
na mwili halisi sawa sawa na uumbaji wa Mungu na nafsi yake na roho yake virejee katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Kristo Sasa na siku zote.
Amen.
Amen.
Amka. Amka. Unaitwa nani?
Amen.
Mary. Mary, ulikuwa wapi?
Nilisikia mkono kama kuna kijana natoka mkono ulikuwa mzito,
Sema mkono unakufa ganzi.
Mkono unakufa ganzi wa kushoto.
Upi huo? Unakufaga?
Yaani unakufa ganzi alafu unakuwa kama unavimba.
Kwa wakati unapanda lile shimo mkono ulisikia una nguvu au hauna nguvu?
Wakati napanda nilikuwa kama mara ya kwanza nilikuwa nikishika nashindwa nadondoka. Lakini mara ya pili nikaona napata nguvu nikaanza kushika kwenye yale mashimo nikawa napanda nikawa juu ya shimo pembeni.
Ndio basi tena hapo hutasikia hiyo ganzi wala hiyo kuchoma choma wala kitu kingine chochote.
Amen.
Maana yake umeshatoka kwenye ile shimo katika jina la Yesu Kristo. Ndio shida kubwa hiyo ambayo mume wako alikuleta nayo.
Hata mimi sikujua kwa shida, nilijua nilikuwa nimemleta mume wangu, nikamleta
Okay, kumbe wewe ndio ulimleta mume wako. Aisee, hongera wewe. Ah, hongera sana. Yaani mimi napenda wanawake wa jinsi hii. Safi kabisa. Kumbe wewe ndio ulimsindikiza mume wako.
Ndio mtumishi.
Kumbe ndio mwenye shida.
Ndio.
Si. Ana shida nyingi kuliko za kwako unajua. Alikuwa na shida nyingi eh?
Alikuwa hata na shida ya ulevi sana.
Ya ulevi.
Ndio.
Unajua kwa nini alikuwa na shida ya ulevi? Kwa sababu alikuwa ni maiti. Lakini sio yeye tu. Sasa mbaya zaidi wewe sasa ambaye ndio ulikuwa zaidi yake yeye. Unajua kati yako wewe na yeye, wewe ndio ulikuwa kwenye shimo chini kabisa.
Mimi nilikuwa naona yeye ndo ana shida.
Unasema?
Nilikuwa naona yeye ndo ana shida kuliko mimi mtumishi.
Ah, ulikuwa unaona yeye ndio ana shida kuliko wewe. Kwa hiyo Pedaeli, ukifika nyumbani sasa usije ukanyosha kidole kwa mke wako kwamba unaona kumbe wewe ndio una shida zaidi kuliko mimi. Tafadhali sana. Mwenye shida ni shetani. Yeye anapanda huku ndani yetu. Sisi huku sisi hatuna shida, tunapandiwaga tu shida. Sawa eh? Ni Mchaga wapi?
Kwa Kibosho.
Kibosho.
Ndio.
Kama ni wa Kibosho shika kitovu. Weka mkono hivi, maana mimi nakuweka tu mkono. Hiyo tupa chini tu. Acha wanakuletea makaratasi hapa wakati umekuja kupokea kumleta mume wako. Wao wanakuletea makaratasi hapa. Weka kifuani huo mkono mwingine. Sisi haika ufiganzi. Funika macho sasa. Maana unajua hawa wazee juzi tulikuwa tumeenda Rombo, baadaye tukaenda Kibosho kwa ajili ya kuvunja madhabahu kule. Na unajua tulikuta mti mmoja ambao ni wa ajabu sana. Mahali ambapo pia wafu wakizikwa wanatolewa na wanakuja wanahifadhiwa kule vichwa vyao vitu vingine. Sasa yale mafuvu au wafu wanaowafufua wanaweka ndani, sema tunawana nini? Wafu wetu nao tunawaingiza kwenye labda sikukuu kama hivi au nini au nini, wanafanya ukoo mzima unakuwa wakufa pia, wafu wafu. Sasa huyu binti anatakiwa atolewe kwenye hicho kizazi na asirudishwe huko tena katika jina la Yesu Kristo.
Come out! Come out! Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo. Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Unajua tuliposema maiti tulikuwa tunazungumza kitu halisi kabisa. Maana hakuwa yeye, ilikuwa ni maiti, sema nafsi yake wanaichukua yeye, wanamshikilia kule, wanaiweka ndani ya maiti. Alafu maiti ndio inaishi huku duniani. Tungekuwa tunaruhusiwa kuuliza maswali hapa, tungeuliza maswali, ungejua kwamba kweli hii ilikuwa ni maiti.
Come out! Come out! Come out! Come out! Come out! Come out! Teketea! Teketea!
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Tunamtenganisha
Tunamtenganisha
na hiki kizazi na huu ukoo wa wafu.
na hiki kizazi na huu ukoo wa wafu.
Tunang'oa kitovu chake,
Tunang'oa kitovu chake, tunakirejesha kwa Bwana Yesu.
tunakirejesha kwa Bwana Yesu. Hawatatumia muunganiko wa kitovu
Hawatatumia muunganiko wa kitovu
kumuunganisha.
Kuunganisha na wafu Katika jina la Yesu Kristo.
Kumuunganisha na wafu. Katika jina la Yesu Kristo.
Come out!
Come